Kwa chata na tamwa, ama niseme kwa kufurahishwa na kupendezwa pia, ninayo furaha mpwite mpwite hii leo kualika kwenye mdahalo huu adhim kabisa ambao tunakwenda kuufanya siku ya leo. Lengo, dhamira na mazumuni ama madhumuni ya kuwakusanya hapa asubuhi ya leo ni kuyaelekea mashindano. Tuna siku mbili tu ambazo zimesalia. Watazamaji wetu bila shaka watakuwa na hamu na shauku kubwa sana ya kutaka kufahamu namna ambavyo timu zimejiandaa. Hii ni Silent Ocean Ramadhan Cup 2024, na kusema kweli mashindano ya mwaka huu ni ya tofauti kabisa. Kumekuwa kuna mashindano mengi sana ambayo yanafanyika na tumejifunza pia kupitia msimu wa mwaka jana ambao Silent Ocean tulikuwa ndio mara yetu ya kwanza kushiriki mashindano haya, lakini msimu huu wa pili kusema kweli tumekuja kivingine. Tofauti kubwa ambayo utakwenda kuishuhudia mwaka huu ni kuthibitishie tuwe mtazamaji wa Azam TV ambaye utakuwa unashuhudia mashindano haya mubashara kabisa, hautachoka kukaa kwenye luninga yako kuweza kuyashuhudia mashindano haya. Hii leo tuna wasemaji takriban 20, lakini pia tunao viongozi mbalimbali kama ambavyo nashuhudia kwenye luninga yako, wote wako hapa, na kwa nukta hiyo nichukue nafasi hii kuwasalimu ndugu zangu, habari za asubuhi. Karibuni sana, naona kama vile mmeanza kupata ubaridi. Mdahalo wetu ambao tunakwenda kuufanya asubuhi ya leo unazungumzia nani zaidi, lakini kama ambavyo unafahamu tumekuwa tuna timu 20 na timu moja ama timu mbili zimeongezeka. Hizi zitakwenda kutupa mechi ya ufunguzi. Waarabu wanasema inaweza ikawa ni kama astaftah, kifungua kinywa. Mechi hiyo, kwa kutambua thamani kubwa sana ya vyombo vyetu vya habari hapa nchini, basi tumewapa nafasi waandishi wa habari wa online media, lakini bila kusahau mainstream, watakwenda kucheza mchezo huu siku ya tarehe 12 mwezi huu wa tatu mwaka 2023. Mechi hiyo itapambwa na waandishi wa habari kutokea online, lakini pia mainstream, na wao ndio ambao watakwenda kutufungulia mdahalo wetu. Wazungumzaji watazungumza kwa dakika 3 kila mmoja, kusikia tambo za upande wa kwanza, lakini pia kusikia tambo za upande wa pili. Kwa nukta hiyo, namwalika kwenu Charles Abel aje hapa mbele. Huyu ni msemaji wa K4S. Ni msemaji wa K4S Security kwenye mashindano, lakini hapa anakuja kama msemaji wa mainstream. Makofi kwake tafadhali. Upande huu sasa anamwalika Juma Ayo. Huyu ni msemaji wa timu ya online media, anagongeana tano na Charles Abel. Tumpigie makofi naye Juma Ayo. Na sasa moja kwa moja tunaanza mdahalo wetu, watuambie kati ya online media na mainstream nani zaidi? Kwenye hizo tambo atatuambia pia namna ambavyo amejiandaa na mambo mengine kadha wa kadha. Shughuli imefunguliwa rasmi. Karibuni sana watazamaji, karibu pia Juma Ayo.
Naanza mimi.
Upendavyo wewe.
All right. Ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Kazi iendelee, au sio jamani? Kwanza mimi ni washukuru sana Silent Ocean kwa kutupa nafasi kwa msimu wa pili kucheza haya mashindano. Kwa wale ambao mlikuwepo msimu uliopita, wanahabari tulicheza nao, hawa Silent wenyewe tukawafunga. Safari wakaona sisi wanahabari kwa pamoja tukutane. Kwa hiyo mimi nawakilisha online. Online bwana, wameleta mapinduzi makubwa sana. Wote tulioko hapa tunafahamu. Zamani watangazaji hao wa zamani wa mainstream utasikia huko Kagera leo kumewaka moto, alafu watoi matokeo, kwa sababu watu walikuwa wanasikiliza radio tu, watu wanasubiri kusikia Simba sijui na nani huko Radio Tanzania sijui wapi, ukisikiliza matokeo hujui, unasubiri tu, na aanzi na story hiyo ya kwanza, anaanza na golf na mashindano mengine, baadaye ndo anamalizia yale matokeo. Online tumeleta mapinduzi makubwa sasa hivi, wote tulioko hapa muda wote ukiperuzi hapo, ukiingia kwenye online zetu, Mpenja TV, Kishamba TV, wote tunajua kinachoendelea. Na hata sasa hivi watu wanaangalia, lakini hao mainstream wanachukua habari kutoka kwetu sisi. Tunataka tuambie mechi yetu ya siku ya Jumanne, timu zingine 20 ambazo nyinyi mnashiriki katika mashindano haya, mnatakiwa muwe upande wa online, kwa sababu hata wakati mtakapokuwa mnacheza mechi ya kwanza, matokeo yatakuwa yanatolewa na online kwa wakati kupitia platform zetu. Kwa hiyo ni rahisi sana watu kupata kinachojiri. Upande wa pili tuseme kwamba tunaenda kucheza na wastaafu. Hawa mainstream Ni wastaafu, ni watu ambao baada ya ujio wa online wameanza kuwa na wasiwasi wa kutopata maokoto, kwa sababu kila kitu walikuwa wanafanya wao. Sasa hivi kazi yoyote inayofanyika utaona online, wakina Millard wanaitwa. Huwezi kusikia watu wanasubiri gazeti si la Mwananchi kesho watu wasome wakati shughuli imeshaisha leo. Kwa hiyo sasa hivi sisi tuko vizuri. Tukirudi upande wa timu yetu, tunaendelea na mazoezi ya kila siku chini ya kocha wetu Boimanda, na sasa hivi anafuatilia, yuko nyumbani kule, ameniambia anafuatilia. Tukitoka hapa tuna kikao. Wenzetu walikuwa na mechi ya kirafiki, mpaka tunakuja hapa wameshafungwa goli 3, wanacheza bora pale goli 3-0, mshambuliaji Mkeyenge. Sasa unajiuliza mtu anawezaje kuwa na kilo zaidi ya 80 akawa mshambuliaji na akafunga bao? Kwa hiyo sisi tuwaambie tu siku ya Jumanne na uhakika kabisa Charles, tunakupiga goli 3, uwe na uhakika kabisa. Yani bahati nzuri wewe umeshapata chaka mzee. Utafungwa unakimbilia huko K4S Security. Wenzako wanaondoka wanaenda nyumbani bila matarajio yoyote. Kwa hiyo mimi nisichukue muda mrefu sana, tumepewa dakika 3. Lakini tuwaambie watu wote ambao wanatufuatilia hivi sasa, tuje tutazame mashindano. Mashindano ni mazuri sana. Msimu wa mwaka jana mimi nilikuwa Nyambaya Kago tukachukua ubingwa. Safari hii nitakuwa nataka nishabikie Silent Ocean safari hii kwa sababu nimeona timu yao iko vizuri sana. Ukiachana na sisi mechi yetu ya kwanza. Kwa hiyo naamini watafanya pia vizuri. Lakini dakika moja, sekunde moja.
Umemaliza muda wako? Hapana, time Kipango ananiambia umemaliza muda wako. Na Charles Abel, mnakwenda kula chuma tatu siku ya ufunguzi. Tuanzie hapo, unasemaje?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua shida ya kufanya kazi na wauni ndio kama hiyo. Muda umeisha, nataka endelee kuongea. Kwanza maandalizi ya timu yetu Mainstream Media yako vizuri. Wenyewe wanatujua, hawajawahi kufunga hata mechi moja. Sasa hivi tumesikia mipango yao enda kuchukua wachezaji wa mtaani wakachukue tu, kwa sababu ndo kawaida yao. Lakini mwisho wa siku kipigo kiko pale pale. Kazungumza vitu vingi sana bwana mdogo, oh, sijui sisi tunawahi kutoa taarifa sijui hivi na hivi na hivi. Mashindano yanaonyeshwa na Azam TV. Azam TV ni online babu. Azam TV ni online. Labda mnisaidie kujibu jamani. So nitazama Azam TV ni online. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani timu yetu Mainstream ilivyokuwa ni kubwa, inaundwa na vyombo vikubwa. Wao wenyewe mjini wameletwa na watu wa Mainstream. Huyu katoka kwao huko wapi sijui Mara huko. Sehemu ya kwanza kufanyia kazi ni Mainstream. Baada kumuona ana tabia za kiovyo ovyo ndo akafukuziwa huko kwa wauni wenzie huko. Kwa hiyo kimsingi sisi hatuwezi kukubali kufungwa na wauni. Watoto ambao tumewafundisha kazi wanakuja kutoka vyuoni, tunawapokea, tunawafundisha kazi, bwana hapo uandishi huko hivi, uandishi huko hivi. Na ndio maana mpaka leo hao online kazi zao kila siku wanalalamikiwa, wanaandika vitu tu vya ovyo ovyo, wanatoa taarifa za ovyo, wanahoji hadi walevi, wanahoji kina nani. Lakini unaweza kukuta gazeti limemhoji mlevi matokeo bwana. Eti mtu anakaa kabisa, eh bwana unaonaje mechi? Mlevi anatoa tathmini vipi ya mechi? Hoji watu wanaeleweka. Mainstream tunajulikana. Azam TV unaona inawahoji makocha, inahoji wachezaji, inahoji viongozi. Maana hao ndo watu wenye weledi kwenye mpira. Kwa hiyo nyinyi tunawafundisha mpira na tutaendelea kuwafundisha kazi kwa sababu nyinyi ni wadogo zetu, mmetoka mikoani kwenu huko katika vyuo vyenu hivyo. Mtu ukiwa na D4 unaruhusiwa kusoma, unapata certificate yako na unajifanya mwandishi. Kwa hiyo mdogo wangu, kama ambavyo tumekufundisha kazi kwenye Mainstream, afu baadaye ndo ukapata chaka ukafukuzwa huko ukaendelea huko, tunakufundisha tena kazi pale uwanjani na mwenyewe unalijua. Jambo kubwa tuwapongeze Silent Ocean na waandaji wa mashindano. Mzigo waliotuwekea kiukweli ni mkubwa, na siku zote sisi timu yetu inapofika swala la mzigo, nadhani wao wenyewe wanatujua. Na sisi hela yetu tunagawana pale pale kama Zanzibar Heroes ilivyochukua ubingwa wa Uganda. Haina hela kuenda kwa kiongozi wala nini, mzigo hapo hapo unapigwa pasu. Huyu mwaka jana alitaka kuleta tukampiga chini, hasira zake ndo akakimbilia huko. Kwa hiyo mzee mwenzangu, tunakuongezea tena hasira safari upate hata shilingi 100. Kwa sababu leo ndo tunachukua sisi na hasira zako zitaongezeka mara mbili. Sasa sijui sasa hivi utaacha na uandishi moja kwa moja, maana ndo kaida yako kususa. Kwa hiyo sisi Mainstream tuko vizuri na tutaendeleza kipigo kwenu. Kama una swali niulize.
Siwezi kukuuliza swali. Uwanjani, tukutane uwanjani.
Niulize.
Tukutane uwanjani.
Niulize.
Mimi siwezi kukuuliza swali, tutaulizana pale ndani kwa sababu huyu sio mchezaji. Kama mnavyomuona huyu sio mchezaji. Mimi ninacheza mpira na mimi ndio mfungaji wa muda wote kwenye timu.
Wewe unacheza mpira utacheza ligi za madaraja kwenu huko chini babu.
Tukutane siku ya Jumanne.
Mpira unacheza na watu wako juu bwana. Wewe utaona wanaocheza pale wenyewe kwenye Silent Ocean Ramadhan Cup, ndio utaona wachezaji. Wewe vipi?
Umemalizika. Shukrani sana, makofi kwao.
Hawa ni burudani kwetu sisi.
Makofi mengi sana kwao tafadhali.
Bana, tumemsikia Charles Abel akimtambia vya kutosha kweli kweli Juma Ayo, lakini Juma Ayo naye akijibu mapigo kwa Charles Abel. Bana, kwa faida ya mtazamaji ambaye anafuatilia matangazo haya, msimu wa mwaka jana mechi ya ufunguzi zilitoka shilingi milioni 5 za Kitanzania. Taarifa ambayo nimesogezewa na wenyeji wa mashindano haya na wadhamini wakuu Silent Ocean. Huyu ni Simba wa Bahari ambayo inaongozwa na Kansela Salah, lakini bila kusahau Muhammad Soloka. Wanasema wameona haja na sababu ya msingi sana ya kuongeza mzigo. Tupige makofi tafadhali. Kama ambavyo unafahamu, Silent Ocean imekuwa ikijihusisha na usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali nchini, kwenye mataifa mbalimbali. Nikukumbushe tu ya kwamba Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo wana zaidi ya miaka 20 kwenye kuhudumia juu ya masuala hayo. Kwa kulitambua hilo sasa, moja kwa moja na waita hapa msemaji wa timu ya kwanza kwenye ufunguzi wa mashindano yetu, msemaji wa Silent Ocean, makofi kwake tafadhali. DC Mwijaku, karibu sana hapo.
Naam. Na mtu wa maana kabisa wewe. Mtu wa maana kabisa.
Lakini hapa sasa nitamwita pia, mechi yetu ya kwanza ya ufunguzi itakuwa ni kati ya Silent Ocean na K4S Security. Anarudi tena Charles Abel, makofi mengi sana. Nani kumfunga paka kengele? Charles Abel na Juma Ayo wana uhakika wa kubeba zaidi ya shilingi milioni 5 kwenye mechi yao ya ufunguzi, lakini sasa wanakwenda kwenye kutupa tambo zao. Mwijaku, utatuambia baada ya timekeeper kuanza kutuhesabia dakika zako, ni kipi ambacho kinakufanya utambe, usajili wako umezingatia nini na nini ambacho unatuambia kuelekea kwenye mechi yenu ya kwanza tarehe 12. Nyinyi ndio ambao mtakwenda kutukatia utepe. Karibu sana msemaji wa Silent Ocean, kwa maana ya timu ya Silent Ocean, maana hapa huko na semaji la mashindano.
Simba wa bahari.
Karibu sana msemaji.
Kabisa, Simba wa bahari, Silent Ocean. Nawakumbusha tu jamani, muda mchache, mpira ni uwekezaji. Mpira ni uwekezaji. CEO Kansela Salah tulimwambia neno moja wakati tuko China, ukitaka tushiriki kinaga ubaga lazima uwekeze kwenye timu yetu. Na niwaambie tu kocha wetu Bwana Kamba ni professional la kwanza, lakini ni mtu ambaye ana ujuzi na mashindano haya. Tunaita mashindano ambayo yanakwenda kukupiga kwapa. Haya ni mashindano ya kupigana makwapa, yani nakuweka kuiko na kaa pembeni. Lakini zuri zaidi kuliko wote, tuna kipa mahiri sana si Silent Ocean. Historia inambeba, historia inajirudia. Fadhili Fundi ni kijana mzuri kabisa, amenyooka. Mimi nikwambie K4S ndugu zetu tunawafahamu, lakini hapa lazima mmoja aachie madaraka. Kwenye mechi ya ufunguzi lazima mmoja aachie madaraka. Yoyote atakayefungwa, either CEO wetu ambao sisi tunajua hatuwezi kufungwa, lakini ndugu yangu Soloka na K4S yako mnakwenda, mmojawapo lazima aachie madaraka. Either uamue ubaki kuwa mlinzi pale uwanjani, viwanja hivyo hapo, mkubali kutulinda sisi, au mkubali kuwa mashabiki zetu, kwa sababu mkivuka, hata mkivuka group stage, mkivuka group stage, nasimama kabisa nikiri, nikiwa sijashinikizwa na mtu yoyote, nikiwa na akili timamu. Sijashinikizwa na mtu yote, nikiwa na akili timamu. Mimi na Kansela Salah tunaacha kazi Silent Ocean. Atamtafuta mteule akae pale. Atamtafuta mteule akae pale. Kikosi chetu kwa sababu tunakijua, kipo kambini muda mrefu, wachezaji wetu wamejipanga. Bwana Kamba ameniambia kila siku, Mwijaku tembea kifua mbele. First 11 yetu tutakayokwenda nayo siku hiyo, maanake mnaleta kawaida ya kusema bwana sisi wote ma CEO, hakuna undugu hapa. Nimempigia Soloka hajapokea, nikamwambia hakuna undugu, nitakupa maneno yote unaojua duniani. Mpira ni uwekezaji. Mmewekeza nini? Mpira uhitaji ulinzi. Hii mnang'ania kweka, oh tuna mbwa sijui nini. Mpira uhitaji mlinzi. Mpira unataka uwekezaji kwa kocha, wachezaji, lakini namna comfortability wachezaji wetu. Hii ndio Silent Ocean, ndio timu ya kwanza wachezaji wanakaa hoteli ya VVVIP toka mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Na niwaambie ndugu yangu mshereheshaji wa mashindano haya ya Silent Ocean Simba Bahari, sahau kuhusu Silent Ocean kuishia njiani. Mkitushinda uwanjani tunawashinda kwenye kamati za ufundi. Nimesafishwa, nimekwenda Kigoma na wazee hawa watatu, na sio kwa nia mbaya, kila mwamba ngoma uvuta kwake, wazee watatu. Chochote vile mnaweza mkaona kiu mwanzo mwisho. Kikubwa tukutane hapo Kidongo Chekundu tuwaonyeshe nini nini. Asante sana. Ona alivyo mfupi afu anakuja kushindana na mimi, mtu wa hovyo kabisa huyu. Silent Ocean.
Simba wa Bahari.
Simba wa bahari.
Huyo ni msemaji wa timu ya Silent Ocean, Charles Abel, sijui anatokea wapi. Bana, wakati wasemaji wanazungumza hapa, dakika zangu zitakuwa zinatembea, usiwe na wasiwasi, ni dakika zangu pia. Wajiandae msemaji wa Jefaj pamoja na Almahra. Tupo eh? Yes, wajiandae. Charles Abel akiwa anajibu hili kwa dakika zake tatu. DC nimeona ametumia dakika 2.5.
Kabisa. Jinsi gani nimekuwa mweledi.
Ana cha kuongea huyo. Kuchamba na mpira wapi na wapi? Wewe kazi yako kuchamba watu tu uko redioni bwana.
Sasa mpaka nakuwa mhamasishaji wa timu ya taifa.
Wewe usitaki kusumbua watu bwana.
Mhamasishaji wa timu ya taifa napelekwa Cote d'Ivoire. Bado unajiuliza nimepelekwa Cote d'Ivoire na waziri wako wa michezo.
Kumbe umepelekwa, kumbe umepelekwa.
Manake anajua ubora wangu katika mpira na nimeenda mimi hatujafungwa. Tumedraw tukatoka.
Kwanza K4S, taasisi za ulinzi duniani kote ndizo taasisi ambazo zimekuwa zinafanya vizuri kwenye michezo.
Walinzi sema. Sema walinzi.
Hiyo fact hawezi kuwa nayo Mwijaku. Kwa hiyo lazima tumuoneshe kwamba kile ambacho kimeonekana kwenye utendaji kazi wa K4S, kwa maana ya kwamba ni brandi ambayo imechaguliwa na wateja, consumer choice, kwenye swala la ulinzi tunakwenda kuonesha uwanjani. Kwa hiyo na amesema amempigia simu bosi Soloka.
Hakuokota.
Hawezi kuokota kwa sababu tayari ulishasema kwamba timu yako ikifungwa unaacha kazi. Wewe ukweli ambao tunaujua ni mmoja. Silent Ocean washakwambia na kufukuzisha kazi, kwa hiyo unataka kujiwahi.
Mimi na mkurugenzi.
Wanatafuta sababu. Wewe unatangaza, yani huyu anatangaza mkurugenzi anaachaje kazi katika kampuni ya kwake.
Naacha kazi mimi na mkurugenzi.
Wewe bwana unaachwa kazi wewe.
Anamtafuta mchezaji. Anatafuta mchezaji. Siwezi kutoka peke yangu.
Kwa hiyo unatafuta sababu, yani wewe unatafuta sababu ya mpira kama sababu ili uonekane kwamba uliacha kwa sababu eti umejiuzuru, lakini wewe ni kwamba taarifa tulizonazo ni kwamba kule unataka kupigwa chini, kwa hiyo unataka kujiwahi kupitia mpira.
Nasemaje kama mkurugenzi kupiga chini haya.
Kwa hiyo tusumbui.
Mimi na mkurugenzi tunaacha kazi.
Dakika ni zangu Mwijaku, tulia. Kwa hiyo kimsingi timu yetu ni nzuri, tuna kocha mzuri Musa Hassan Mgosi. Profile ya Mgosi kwenye mpira wa Tanzania inajulikana.
Unatuwekea malejendari hapa.
Tuna timu bora ambayo safari hii inakwenda kuiheshimisha K4S. Swala la ulinzi na mpira ni vitu ambavyo vinaendana, na ndio maana leo uwanjani uwezo wa kutapota mbeba mizigo anaambiwa aende uwanjani, lakini mlinzi anakwenda uwanjani kulinda mpira. Kwa hiyo mpira na ulinzi ni vitu ambavyo vinaendana. Sasa nimuulize, kubeba mizigo na ulinzi ni vitu ambavyo vinaendana? Haviendani na mpira.
Na mimi wakati umeniuliza hicho na mimi nikwambie, unamleta kocha wa timu za wanawake Musa Hassan Mgosi anakuja kucheza kwa timu za wanaume.
Kwa hiyo kimsingi, unanichukulia muda wangu Mwijaku. Wewe unamzungumzia kocha ambaye amepeleka timu katika mashindano ya klabu bingwa Afrika.
Hata
Haya, wewe kocha wako kapeleka timu wapi?
Kamba unajua historia yake? Ndio miongoni mwa TFF inapanga kuchukua yeye awafundishe makocha wa Tanzania wazalendo wapewe timu ya taifa.
Kapeleka timu wapi? Kamba ndo nani bwana?
Kabisa.
Kocha mpira hawezi kuitwa Kamba kaka. Kocha mpira hawezi kuitwa Kamba. Kwa hiyo kimsingi K4S tuna timu nzuri, tunakwenda kuchukua ubingwa, tuna kocha bora, tuna timu bora ambayo inaendelea na maandalizi.
Hilo ni jina tu.
Hatuna presha yoyote na mechi ya ufunguzi. Tunarasimisha mtu kufukuzishwa kazi kwenye kampuni yake kwa sababu amefukuzwa, anataka kutumia mpira kama sababu ya kujifanya eti aliondoka yeye mwenyewe. Lakini kimsingi Mwijaku bwana, umepigwa chini, taarifa tunazo na tutarasimisha kwako kuondoka kwako Silent Ocean.
Jamani, msiniangushe wachezaji wangu. Twende tukamnyoshe, tumfunge mdomo. Njia pekee ya kumfunga mdomo.
Dakika za Charles Abel pamoja na makofi kwao tafadhali. Makofi mengi sana tafadhali.
Mtu wa maana kabisa, ukitaka tupige picha kidogo. Hii picha ya kumbukumbu, picha ya kesho hii. Nimekufunga tatu.
Bana, Charles Abel amesikika vizuri sana na bila shaka K4S Security wamepata jembe kweli. Makofi kwao tafadhali. Mwijaku naye ameiwakilisha vyema sana timu yake ya Silent Ocean. Msemaji wa Jefad, tunakuomba kwenye podium tafadhali. Mbona kama ana wasiwasi huyu? Almahra. Tuwapigie makofi mengi sana tafadhali. Wakati huo msemaji wa Barbarian ajiandae na Kilimanjaro Star Cargo naye ajiandae. Wakitoka hawa wanaofuata ni hao. Sasa tuambieni nini kinawafanya mtambe, ukianza mzee wangu, na kipi ambacho kimezingatiwa kwenye usajili wa timu yako na mashindano haya, unakwenda kama mshiriki tu wa kawaida ama unakwenda kuchukua ndoo? Karibuni sana.
Asante sana. Sisi ni Jefagi Group, tuna makampuni kama manne. Tuna Jefagi Group, tuna Jefagi wenyewe, tuna DICD, tuna Kefa, tuna Fantuzi. Kwa katika mashindano tumeingiza timu mbili, Fantuzi na Jefagi.
Jefag Group ni inabeba watu wote hao. Sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri. Sisi hatuongei sana. Na sisi asilimia kubwa zetu ni wafanyakazi. Sisi tunatoa ajira. Sisi tukiwa mteja mzuri tunaongea naye, tunakuchukua, tunakupa ajira. Kwa ndugu zetu wajipange kisaikolojia, wanaweza na wafanyakazi. Asilimia kubwa zetu ni wafanyakazi. Hakuna ndondo, hatuchukui mamluki. Hata vitambulisho vya kazi tutawaonyesha. Kwa mimi sio mwongeaji sana. Tumejipanga. Tunaenda dakika 60 za uwanjani, hatuongei sana. Mimi nimemaliza.
Shukrani sana. Hakuna haja ya kutumia dakika nyingi, yeye anasema. Wao wakiona kitu kizuri wanafanyaje? Wanakibeba. Inawezekana kukawa kuna mabishano hapa mawili matatu. Shika mic yako usiondoke. Karibu sana bwana Idrissa.
Asante. Kwanza Ahmed, nikuombe kitu. Naomba benchi langu la ufundi lisimame.
Bwana, benchi la Al-Mahra linaombwa lisimame na mpiga picha wetu yuko pale. Bila shaka atakuwa anaonekana.
Benchi langu la ufundi ndo lile. Kwa hiyo michuano ya kwanza ya Ramadhani Cup nadhani atakuwa anajulikana mfungaji bora wa michuano hii ni nani.
Uhuru Selemani Mwambungu, labda nimsaidie. Bana, Uhuru Selemani Mwambungu, makofi kwake tafadhali.
Kwa hiyo
Huyu ndiye mfungaji bora wa mashindano katika mashindano yetu ya kwanza, sio?
kama msemaji na kuomba ufikishe salamu kwa Silent Ocean.
Dakika zako tatu kaka.
Usijali.
Ehe.
Kama msemaji na kuomba ufikishe salamu, yule mtu aandaliwe tuzo katika michuano hii.
Sawa. Sawa.
Tunahamia kwa bwana mdogo hapo. Jefag, maana Jefag watoto zetu. Niwaambie tu, na sio Jefag, kundi zima. Silent Ocean, K4, Barbarian pamoja na nyie. Mjipange, kazi mnayo. Msimu huu lengo letu ni kuchukua kombe hili. Yaani ili kombe hakikisheni tena timu zote shiriki, timu 20, tuwaambie tu kwamba Al-Mahra tumejipanga na kombe hili tutalichukua. Kama mnavyojua, hii ndo timu pekee katika timu zote, yani hii ndo timu pekee imeshiriki michuano hii yote, na michuano ya kwanza tulifika fainali. Niwaambie tu michuano hii tunachukua kombe na kikosi tunacho. Kikosi kimepumzika, kipo Bagamoyo, na mimi mwenyewe ni mtu wa Bagamoyo, kwa hiyo shughuli imeisha.
Michuano ya pili vipi?
Nimesikia Mwijaku hapa anatamba kwamba ametoka Kigoma, naambia mimi mtu wa Bagamoyo. Kwa hiyo tutaelezana kwenye hilo kundi hilo. Asante.
Asante.
Makofi mengi sana kwao. Bana, hawajamaliza muda wao, nalazimika kuingia kati hapa na kuwasaidia ama kujua, kwa sababu tuna wawakilishi mbalimbali. Bana, kipi ambacho hasa wewe kina kufanya utambe na kujiamini kusema kwamba ukimwona mchezaji mzuri unamchukua? Nini ambacho mmezingatia zaidi kwenye mashindano haya?
Asante. Sisi cha kwanza kabisa tunaposema tunakiona mchezaji mzuri tunamchukua, sisi kwanza tuna hela. Yaani sisi tuna hela. Yaani naamini mtu anajua, mtu anaelewa mambo ya logistic, anaelewa nini maana logistic. Kwa hiyo sisi tuna hela. Kwa sababu mimi sio mwongeaji. Sawa. Sisi tunachotaka tu mpira uwanjani uchezwe.
Kaka Marefu anajua lugha zote. Zingatia hilo. Wachezaji wetu waongee Kiswahili kabisa.
Bana, shukrani sana. Tuwapigie makofi mengi sana. Makofi mengi sana. Ukumbini hapa namuona balozi mwingine wa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo ameingia hapa. Tumpigie makofi mengi sana. Haya, nilisema mwanzoni wakati tunarudi Barbarian FC, msemaji wa Barbarian. Al-Mahra ameshaondoka tayari eh? Hapana.
Ni Kilimanjaro ulisema kwa mujibu wa matangazo yako.
Nilitangaza Kilimanjaro. Karibu sana Baba Levo.
Wewe.
Baba Levo amechelewa, tumpe utaratibu, sio? Ni dakika 3 tu za kutamba na utuambie kipi ambacho kinakufanya utambe, na kati yako na Barbarian, wewe unadhani nani zaidi?
Samahani, kabla hajaanza kwanza kumpa utaratibu, asilete uchawa.
Mdogo, unamfundisha samaki kuogelea. Eh? Aya, ongea unachoongea mdogo wangu, kwa sababu unajua sisi kama Kilimanjaro Star Cargo pamoja na huduma bora ambayo tunaitoa kwa wananchi wa Tanzania pamoja na nchi jirani kwa kuwabebea mizigo yao kutoka Dubai mpaka hapa Tanzania. Ndio hiyo hiyo huduma bora tutakayoifikisha kwako kwa kukupiga kama tumekuzaa, kwa sababu sisi hatukufungi, tunakupiga kama tumekuzaa. Tumesajili, tuna wachezaji ambao ni professional, wanajua kazi wanaenda kuifanya uwanjani. Nyie ni kikundi mmekusanya kusanyana kuona labda kuna hela yote mtapata hapa kwenye Ramadhani Cup. Yaani mnaleta vitu vya ajabu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa tutawaonyesha namna bora ya kuweza kudhibiti vikundi vya wahuni ambao wanavamia kwenye ligi Ramadhan Cup. Kwenye kombe hili na wahakikishia hata ndugu zetu wa karibu Silent Ocean hatutakuwa na huruma nao, kwa sababu lengo kubwa la Kilimanjaro Star Cargo ni kuonyesha namna tulivyokuwa bora kwenye huduma zetu na tulivyokuwa bora kwenye namna ya kuweza kuwagaragaza watu kwenye upande wa football. Na uhakika 100% wachezaji tulionao tumesajili na tuna uhakika kwamba watu ambao tunawapeleka uwanjani tunapeleka watu sahihi. Ewe kikundi uliojikusanya, umekutana na moto mbaya kutoka Kilimanjaro Star Cargo. Yeah.
Asalamu alaikum jamaa. Ujue kazi ya mpira inafanywa na mtu wa mpira. Kazi ya mpira ukimleta mtu ambaye sio mtu wa mpira hawezi kuzungumzia mpira. Sio nzuri. Ukiangalia hapa hakuna anachozungumza kuhusu mpira. Sio nzuri. Yaani reality ni anaonekana kabisa yani
Ni nani professional?
basi hauna professional.
Zungumzia professional.
Huwezi ka professional hivyo. Huwezi ka professional. Cha kwanza najitambulisha, mimi ni msemaji wa Barbarian, pia ni kocha msaidizi wa Barbarian. Nawaambia tumejipanga.
Mimi nisema hichi ni kikundi hichi.
Barbarian, kocha mkuu wa Barbarian.
Kocha huyo huyo ndio msemaji huyo huyo.
Niache niongee basi, mimi nimenyamaza.
Alikuwa anaeleza kwamba utaratibu hamna.
Vipi Baba Levo?
Okay, sawa.
Vipi kwani?
Alikuwa anaulizia kwamba kocha huyo huyo, msemaji huyo huyo ni kikundi, na ndio dereva kupeleka timu uwanjani.
Wewe tatizo nini kwanza? Tatizo nini? Wewe umeongea. Ahmedi.
Ana kila kitu.
Ahmedi. Bwana ingilia dakika zangu.
Okay, acha tamba tamba.
Bwana ingilia dakika zangu.
No.
Cha kwanza niwaambie, head coach wa Barbarian alikuwa siku 5 kwenye kozi pale jiji la Anfield akiwa karibu sana na Jurgen Klopp.
Okay, tuendelee. Yeah.
Si nzuri? Alikuwa alipo kozi siku 5. Baada ya kutoka kozi akapitia Spain. Kama mlisikia Barbarian tulipeleka timu Spain kambi. Hakuna timu iliyopeleka nini hapa Spain, labda nje ya nchi.
Kilimanjaro tulikuwa Dubai.
Nzuri? We Dubai ulienda wewe, lakini sio Kilimanjaro, labda ndotoni. Wewe mwenyewe na wasiwasi kweli kama ulifika Dubai wewe. Mwenyewe na wasiwasi.
Sawa.
Na miano mikubwa. Okay, cha kwanza tumejipanga kama nilivyowaambia kocha wetu. Cha pili tumejipanga, wachezaji tunao. Sio nzuri? Tuna mchezaji wetu mmoja ni kijana, ipo alienda kufanya trial Spain na Mungu alivyomjali alifaulu, ila tukapeleka maombi jue pale, sisi watu wa karibu sana Spain, kama nilivyowaambia, ndio tukafanikiwa kupeleka timu kambi. Sio nzuri? Tukapeleka maombi, bwana tunamhitaji huyo kijana kwa ajili ya kumtumia kwa mashindano. Siwezi nikamtaja jina, lakini mtamuona uwezo wake. Sio nzuri? Ni kijana wa pekee sana, hajawahi kutokea hapa Afrika. Na baadaye atakuja kuwa mlisi wa Mohamed Salah, anatokea Tanzania. Sio nzuri? Na cha kwanza niwaambie kitu kimoja.
Nicho bado ni cha kwanza tu.
Hiki
Alafu ana kisembe, badilisheni msemaji. Mtu anazungumza sasa, unajua sio sema sasa.
nani etu Baba Levo.
Uwe Spain, sema Spain.
Baba Levo.
No, tunatumia hii fursa.
Baba Levo. Mbona mimi nimekuacha uongee?
No, tunatumia hii fursa kama namna ya kuweza kufanya ujisikie Sasa nishaacha mziki.
Ngoja kwanza. Wewe unaimba mziki? Wewe unaimba mziki?
Mimi ni balozi wa Kilimanjaro Star Cargo.
Ushaacha. Umemsikia jamani? Kaacha nini?
Nimeacha mziki, mimi ni balozi.
Una uhakika?
Nimetoka Dubai, nimekuja kukushughulikia.
Una uhakika? Una uhakika? Kwanza kwa taarifa usiojua, japokuwa mimi sio kazi yangu. Jana msanii mkubwa wa Tanzania amezindua redio kubwa. Amempa huyu kitengo, nimemwombea kitengo.
Bana, makofi kwao tafadhali.
Muda wake umemwishia.
Makofi mengi sana kwao. Asante sana Baba Levo. Bwana, raha si raha. Tumemaliza nadhani kundi la kwanza. Tumewasikia wasemaji wa Silent Ocean alikuwa hapa, msemaji wa K4S Security Jeffa G alikuwa hapa, Al Mahra amezungumza, Aliyetoka hivi punde ni msemaji wa Barbarian FC ambaye ametambiwa kweli kweli na Baba Levo, na kwa sasa tunaendelea na utaratibu. Karatasi mbona kazi nataka kunivuruga. Raja FC nilisema wajiandae. Msemaji wa Raja, mbona uko mbali? Ndio umepata ubaridi kiasi hicho? Na msemaji wa Fantus Investment, wakati msemaji wa Ritaj na Mkwabi Supermarket, vita ya ndugu hii, wajiandae kweli kweli. Karibu. Msemaji wa Ritaj nimesema Fantus na Raja, sio? Ndo na wanakuja sasa hivi. Karibuni sana. Dakika 3 za kutamba, tuanze na mwamba pale.
Asalamu alaikum. Kwanza tuwashukuru Silent Ocean pamoja na Azam TV. Hawa ndo tambo zote zinasababishwa na hawa. Bila hawa tusingekuwa tunatamba. Ila kama Rajaa tunaomba tu mashindano yawe na discipline. Viongozi wenyewe tuzingatie nidhamu. Haya mashindano tutawapa nafasi vijana ili waweze kuonekana, kwa sababu haya mashindano yanaonyeshwa live. Kwa hiyo tukichukulia nidhamu sisi wenyewe viongozi, vijana watapata kucheza mpira na viwango vitaonekana. Maneno mingi hayachezi uwanjani. Mimi yangu hayo tu.
Shukran sana kutumia dakika 1.5, hata 2 hazijafika, lakini huenda akakutana na maswali magumu na anatakiwa kujibu kwa lazima. Karibu sana msemaji.
Asante sana. Naitwa Twalha, msemaji wa Fantuzi Investment. Nadhani wazungumzaji waliopita wamezungumza vizuri sana na sisi unajua watu wa mpira huwa hawaongei sana. Ushaelewa? Watu wa mpira huwa hawaongei sana. Masuala ya kuongea sana tuwaachie watu ambao wana kwenye michezo mingine ambayo inahitaji tambo kama ngumi, nini, mipasho mipasho, au sio? Lakini football haina mipasho, si ndio? Football dakika 90 au dakika 60 za mashindano.
Umeambiwa unaletewa vijana, yani unaletewa yani madogo ambao ndo anachipukia. Mbona kama umeingia ubaridi hivi? Una wasiwasi?
Kwa kifupi, mimi sina wasiwasi. Kwa kifupi mimi Rajaa nimekutana naye kwenye mashindano ya mengi ya Azam Veteran nimekutana naye, sio? Kwa hiyo mimi namjua Rajaa, najua timu kibao hapa tunazijua, si ndio? Lakini labda inawezekana Fantuzi inaonekana kama ni timu labda ngeni na vipi, au sio? Lakini mpira na tournament haiko hivyo. Tournament watu wa mpira wanaelewa, si ndio? Mpira ni dakika 90.
Mbona kama anaongea anatetemeka?
Kwa mujibu wa mashindano yalivyo, si ndio? Mimi sina sababu sana ya kutamba kwa sababu na timu yangu naiamini, na kama kanuni za mashindano zinasema dakika 60 zitaamua nani ambaye ni bingwa, lakini tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, na si wachezaji wetu ni kama ni wafanyakazi, lakini wale wachezaji wa nje ambao tumewachukua tunataka kuja kuonyesha vipaji, nataka kuonyesha kwamba nchi sasa hivi inapiga hatua kimpira, sio?
Umeogopa baada ya kuambiwa kwamba unakwenda kukutana na vijana wa academy?
Of course siogopi kwa sababu najua ndo mpira, tukikua tunakuwa wote.
Unapata wasiwasi?
Hatuna wasiwasi wote.
Umepata mhaho?
Hamna mhaho.
Una pressure?
Sina pressure yote.
Mbona kama unaogopa?
Kwa hiyo mimi
Usimtishe, usimtishe.
naamini kwamba Rajaa nawafahamu, ishawafunga sana. Kwa hiyo Fantuzi Investment sisi kama kampuni chini ya headquarters zetu zipo hapa MSC hapa UA hapa, kama unaenda bandarini nadhani watu wanajua, si ndio? Sasa pale kwenye headquarters zetu pale ni kama vile watu waliofika Italy, nadhani hapa atakuwa labda Kansela Salando atakuwa amefika kwenye Port of Napoli. Umefika? Sasa Port of Napoli pale kuna kama highland fulani, si ndio? Alafu port kama iko kwa chini, si ndio? Sasa ndo pale ilipo makao makuu ya Fantuzi pamoja na Jefag Group. Kwa hiyo ukiwa kama unaenda Kigamboni ukizunguka lile daraja, ukiona container, yani kama kwa waliofika Port of Napoli wanaelewa, si ndio? Kwa hiyo hii ndo kampuni na ndo timu ambayo inakuja kutisha. Nadhani Napoli anajua mtu.
Sawa, ebana huyu mwamba anasema ashawafunga sana na ataendeleza kuwafunga kama ambavyo aliwafunga huko nyuma.
Wewe hujasikia vizuri, kasema kaifunga Rajaa veterani. Hapa ni vijana.
Ebana, wale mliowafunga walikuwa ni veterans.
Tuna timu mbili, tuna timu za vijana, tuna timu za veteran. Nishamfunga veteran na sasa hivi kwenye mashindano ya Ramadhan Cup naenda kumpiga goli za kutosha tu.
Umemwelewa sasa Kwamba yeye alishamfunga veterani, atakuja kumfunga vijana.
Kwa hiyo nitamfunga tu. Kama nimemfunga baba mtu siwezi kumshinda kumfunga mtoto, au sio? Kama nimemfunga baba yake mtoto atanishinda vipi yani, au sio? Kwa hiyo mimi naamini dakika 60 zitaamua. Siongee sana, tukutane uwanjani tutafanya kitu pale.
Sawa, mimi siongei sana.
Asante ndugu yangu.
Bana, dakika 3 zimemalizika. Makofi mengi sana kwa tafadhali. Wametambiana vya kutosha kweli kweli. Ebana, mkoa ambao unatajwa Kuwa unasifika kwa mahaba katika mikoa ya Tanzania ni upi? Tanga, eh? Msemaji wa Ritaj, makofi mengi sana kwake. Mtangazaji nguli sana wa michezo Azam TV Alwatan Ramadhan Ngoda, karibu sana.
Shukrani sana.
Mambo mazuri.
Alhamdulillah.
Mbona kama umeingia ubaridi au vibibi vya Mama Fatma tayari tena?
Ubaridi sio sifa yangu na haitawahi kuwa sifa yangu kuingia ubaridi. Nina kila sababu ya kutokuwa na ubaridi.
Mkwabi Supermarket, msemaji wake tafadhali aje mbele.
Dalili mbaya sana hii. Hii dalili si nzuri.
Haya basi, Alwatan Ngoda, mimi nitakuwa hapa kama yani, imagine yuko na msemaji wa Mkwabi Supermarket,
Labaik. Nikwambie ili usipate shida.
ndio
Kiukweli kabisa nilitakiwa kuzungumza na kombaini ya wasemaji.
eh?
Si msemaji wa sijui Star Cargo, si msemaji sijui wa Mkwabi. Yani nilitakiwa kuzungumza na kombaini ya wasemaji.
Ya wasemaji.
Na niwaambie ndugu zangu ambao mnafuatilia matangazo haya kwa sasa ambayo ni mubashara kabisa kupitia Azam TV. Hii shughuli ya mdahalo ndio inaanza muda huu na ndio inaisha. Yaani muda huu ndio shughuli hii inaanza na ndio inaisha, kwa sababu Alwatan ndio yuko kwenye podium kwa sasa. Na pengine nijitambulishe kwa majina, naitwa Alwatan Ramadhan Ngoda. Watu ambao waliheshimu na kuthamini kipaji changu cha mpira wakaniita Alwatan Bruno Ngoda Fernandez. Ni msemaji pekee katika mashindano ya Ramadhan Cup mwenye title ya Alwatan. Na sio kwamba nina title ya Alwatan ya kupewa, nina title Alwatan ya kuishi. Kwa hiyo ni Alwatan pekee ambaye yupo kwenye mashindano ya Ramadhan Cup. Nianze kuambia kwanza kwa uchache sana bahati ambayo mnayo nyinyi na wanayo Watanzania wengi ama Watanzania wote ambao watafuatilia mashindano ya Ramadhan Cup. Bahati ya kwanza ni haya mashindano kuandaliwa ama kuwa chini ya Silent Ocean na kuwa ni Silent Ocean Ramadhan Cup. Hii ni bahati kubwa sana ambayo mnatakiwa tuifurahie wote.
Makofi mengi tafadhali.
Lakini bahati ya pili ambayo mnayo ni mashindano haya kuoneshwa mubashara na Azam TV. Hii ni bahati nyingine ya pili. Bahati ya tatu ya haya mashindano ni kuwa na mashindano ambayo ndani yake kuna timu bora iliyosheheni kila kitu kinachostahili kuwa kwenye timu inayoitwa Ritaj Football Club. Bahati ya nne muhimu kuliko zote ni bahati ya kuwa kwenye mashindano ya Ramadhan Cup ambayo ndani yake kuna msemaji mwenye degree ya uandishi wa habari na kuzungumza, anaitwa Alwatan Ramadhan Ngoda. Hiyo ni bahati nyingine. Na hivi ndio vimefanya mpaka nikimbiwe. Hakupenda huyu bwana kutokuwepo hapa hivi sasa. Na hii ni ishara mbaya. Nawaambia ndugu yangu Ahmed na kupa taarifa, sisi tumepanga utaratibu mmoja mbaya sana kwenye haya mashindano. Utaratibu mmoja mbaya sana kwenye haya mashindano wa kupiga na sio kufunga. Na kwa utaratibu huo tumeweka, kuna jambo moja liliwakuta mabwana fulani hapo walikuja kuomba mechi ya kirafiki, tukawapelekea fomu yetu. Kuna fomu yetu tumeiandika, tumeweka kama scale. Ina 1 mpaka 10. Unachagua ufungwe ngapi, unatiki. Wale mabwana wakadharau, hawakutiki, wakaacha. Kilichowakuta baada ya mapumziko ilibidi kocha awaite wachezaji akawaambia, mimi niliwaambia kama leo tunajaribu mfumo, hii sio mechi ya ushindani, hii ni mechi ya kirafiki, hebu tulie. Sababu mpaka half time yule bwana alishakula 15. Kwa hiyo tunatahadharisha. Hili jambo haliji kama kifo kwamba ni ghafla, tunawatahadharisha. Dakika zangu hazijaisha na dakika 1 na sekunde 50.
Yes, nataka niulize swali hapo hapo mbele. Nikuulize swali.
Haya, uliza.
Umezingatia nini hasa kwenye benchi lako la ufundi kiasi kwamba unawatishia watu hii leo kwamba watu wamekula 15 na kama wangesaini ile fomu yenu kama 20 au 10 au 30 zingefika 30. Kipi ambacho kinakufanya utambe hasa ukizingatia benchi lako la ufundi lina nini?
Benchi langu la ufundi lina watu wa mpira, yani si timu yetu nzima kuanzia uongozi. Hakuna mtu ambaye amfahamu Mohamed Aurora, hakuna mtu ambaye amjui. Ni mtu wa mpira kuanzia kucha mpaka utosini. Ni mtu wa mpira. Na kocha wetu ni kocha ambaye kashacheza mpira kwenye level kubwa sana. Kuna watu mpaka sasa hivi wamekaa na kalamu na karatasi wanasubiria majina ya kumroga kocha, hamuwezi. Kwanza mwenyewe anatoka Tanga. Hilo jambo hamthubutu. Kwa hiyo bwana, sisi timu yetu imesajili, tuna fullback anamwaga maji kama maji yanayotoka kwenye mlima wa Ulizungu au milima ya Usambara.
Makofi mengi sana kwa Alwatan Ngoda.
Sijamaliza bwana.
Dakika 3 zimeisha kwa mujibu wa timekeeper.
Hapa sasa niko, kuna faida gani ya kuwa peke yangu hapa? Kuna faida gani ya kuwa peke yangu? Bwana, ngoja kwanza, wakati namaliza na jambo moja tu nawaambia, Na hili jambo napenda kulizungumza kila siku.
Tumemaliza.
Kuna maneno ya Kiarabu yanasema al-lailu mahma twala fala budda an tulu'i al-fajr. Yaani usiku hata uwe mrefu utakavyokuwa, lakini hakuna budi alfajiri itafika. Kwa wale wote ambao walikuwa wanaona kwamba wamekaa mbali na hiki kipigo cha Ritaji ama vipigo vya Ritaji, itafika tu siku ya mashindano. Ni kesho kutwa tu hapa tutakutana pale Kidongo Chekundu na shughuli yetu mtaiona.
Makofi mengi sana kwa Ngoda. Asante sana Luata Ngoda.
Zamu yake chukua wewe. Zamu yake chukua wewe.
Hapana Ngoda. Wewe ni kweli nimethibitisha kwamba hata kungekuwa kuna jopo la wasemaji hapa ingekuwa shughuli kubwa sana. Kikubwa ni kwamba tunakushukuru na tunakupongeza sana kwa mazungumzo yako mazuri. Tumpigie tena makofi Ngoda. Ameondoka na neno la Kiarabu na mimi naanza na neno la Kiarabu. Waarabu wanasema kullu makan makal wa kullu makala makan. Wa huna ma'indushna shay'in ukhar. Wanasema kila jambo lina mahali kwake, si ndio? Na kila mahala kuna jambo lake. Sasa Ngoda amemaliza. Nilikuwa najiuliza hawa Mkwabi ni watu wenye asili ya kutokea Tanga. Anajulikana mzee wetu Mkwabi, si ndio? Na msemaji wa Ritaji asili yao nao wanatokea Tanga. Na mwenyekiti wa hiyo timu anatokea Tanga. Na ndio maana nikaanza mkoa ambao yamezaliwa mapenzi ni wapi. Discount Center, yupo msemaji? Njoo mbele baba. Au wewe ndio tukuweke na Ngoda? Muhimbili Hospital. Jana wakati natengeneza grupu la wanahabari katika la wasemaji wa vilabu. Njoo mbele huku Muhimbili. Huyu ndiye msemaji wa mwisho kujiunga kwenye grupu letu. Tumpigie makofi mengi sana. Anaonekana hata mbinguni ataingia lakini kwa kuchelewa. Karibu.
Asante. Asalamu alaikum. Hapa nijitambulishe kwa majina, naitwa Jabiri Hassan Jabiri, ni msemaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili All Star. Bwana, sisi hatuna mambo mengi, sisi kazi yetu ni matibabu, na matibabu yako ya aina nyingi, mpaka mazoezi na wenyewe ni matibabu. Kwa kuna msemaji mmoja nilimsikia alisema kwamba Muhimbili kazi yao ni kutibia tu. Hapana, mpaka mazoezi nini? Ni matibabu. Nataka kusema hivyo baada ya tangazo langu kutembea, kuna watu walikebehi wakawa wanasema kwamba huyu anaongea uongo. Wanasema hivi, kama kitu ukijui uliza ili upewe nini? Upewe elimu, ufundishwe. Wanasema kuna mjinga na mpumbavu. Mjinga ni yule ambaye kitu hakifahamu akauliza akakubali kuelekezwa. Okay. Mjinga ni yule ambaye kitu hakijui akauliza akakubali kuelekezwa akaelimika. Lakini mpumbavu kwamba hatotaka kujua kabisa, kwamba hata akielekezwa hataki. Kuna hadithi moja ya Juha, alielekezwa kitu kimoja akasema kwamba mimi iko kitu sikijui lakini uniongopei. Unaona, akasema iko kitu mimi sikijui lakini uniongopei. Sasa nataka niwaambie, sisi tumewambia tutakuja tutawatibu hata kama kwa mgandamizo wa hewa. Kwa kitaalamu tunaita hyperbaric chamber. Pale Muhimbili tumeanzisha pale. Hiyo kitu kipo na hiyo itasaidia, hii inasaidia matibabu mpaka ya watu wale ambao wana vidonda sugu ambao vimekataa kupona, kwa mfano kama sukari, inatibu vitu vingi. Kwa huo mtambo upo. Kwa hiyo tumewambia kwamba tutawatibu hata kwa nini? Kwa mgandamizo wa hewa. Sisi tunataka tuwaambie tu wapinzani wetu. Tunataka tuwaambie hii mara yetu ya pili tunashiriki. Mara ya kwanza tulishiriki mwaka jana, kwetu ilikuwa ni kama exposure, tulikuja kujifunza. Kama nilivyosema mwanzoni, usipokubali kujifunza huwezi ukawa mwelevu. Mwaka jana tuseme ukweli, tulicheza mechi zote nne, tulikandwa mechi zote nne. Lakini kuonyesha kama tuna discipline, kuna watu walikuwa wanasema bwana Muhimbili hawezi wakarudi hawa, watakimbia. Hatukukimbia hata mechi hata moja. Tulikuja tukacheza mechi zote tukamaliza. Tulikuja kuangalia tunajifunza nini. Sasa nataka niwaambie safari hii tumekuja kivingine, tutawatibu. Tutawatibu kivyovyote vile. Hata kama siku hizi studies zinaendelea, sisi katika matibabu kuna nani moja anasema administration of drugs, kuna right tano zilikuja. Right ya kwanza kwamba ni right patient, right drug, right dose, right route and right time. Lakini studies zinaendelea. Wakisema right patient, maana mgonjwa wako huyu unampa dawa ndio sahihi, ndio mgonjwa anatakiwa kupewa dawa. Usije ukampa mgonjwa wa malaria ukaja kumpa dawa ya hypertension. Wanatakiwa kisha ndio huyu. Okay.
Shukrani sana, dakika zako tatu.
Oh.
Hypertension. Umesikia hiyo ya mwisho eh?
Inakuwa ni nini vile?
Hypertension hiyo ni shinikizo la juu la damu.
Sasa kuna watu watakwenda kukutana na hiyo kitu inaitwa shindikizo la juu la damu. Bana, tunaweka sawa sawa. Tulimuita mtu wa discount, sije mkaona tumeenda kibubusa, lakini alitakiwa kuwa hapa mtu wa Istanbul Home FC. Makofi mengi sana kwake tafadhali. Omari, karibu sana, utuambie namna ambavyo timu yenu imejiandaa, lakini pia kipi ambacho kinakufanya leo ujione kwamba una timu bora kuliko timu ya Muhimbili, na mtaalamu amesema utakwenda kukutana na shindikizo la juu la damu.
Asante, asante sana. Kwanza nafurahi tumekutana na moja ya daktari ambaye tunakwenda kumwajiri soon katika timu yetu, kwa maana tutakapowakanda tutahitaji madaktari ambao watatibia wachezaji wetu. Kwa hiyo kwa kufahamu umuhimu wa madaktari wa Muhimbili, huyu ni miongoni mwa madaktari ambao tutawaajiri na mkurugenzi ameshalipitisha hilo. Hilo la kwanza. La pili, kwanza nizungumze kuhusu kampuni yetu. Sisi Istanbul Home tunahusika na biashara mbalimbali za mapazia, vitambaa vya sofa, lakini na marembo ya nyumbani, na tunapatikana mtaa wa Tandamti na Livingstone. Ukifika Tandamti na Livingstone, ukisema naenda duka la Istanbul Home utafika, lakini tuna branch yetu nyingine Urem Fabric hapa hapa Dar es Salaam. Ukifika pale Tandamti ukiulizia unaelekezwa na unapata bidhaa zote zilizo kwa bora. Hiyo ni kwa upande wa biashara. Narudi sasa kwenye maandalizi. Yani kila ninavyokuangalia najiuliza nianzie wapi? Nianzie kwenye mzizi, nipige kwenye shina, kwenye matawi.
Wewe anzia hapo hapo ndio kuanzia.
Kwa mujibu wa alivyozungumza daktari ambaye tunatarajia kumwajiri, mwajiri wetu so far, anasema kwamba wao wamezoea kukandwa. Wakandwa, yani wao ni watu wa kukandwa na sisi ni wakandaji. Sawa, tumekuja kwa ajili ya kuonyesha kwamba ni namna gani tunakwenda kuwakanda hawa waliozoea kukandwa. Tumefuata experience ya wenzetu ambao wamewahi kucheza nao. Kwa hiyo na sisi tumejizatiti. Benchi letu la ufundi likiongozwa na kocha Yusuf Shifta liko vizuri, wachezaji wanashiba, wanalala kwa wakati, na tumejipanga kuonyesha kwamba haya mashindano, fursa yetu tuliyoipata kwa mara ya kwanza, tunakwenda kuitumia vizuri. Kwa hiyo wakandwaji, jiandaeni kukandwa na sisi. Tutawakanda na sio tu kidogo, tutawakanda ipasavyo, na tutakapopata majeraha nyinyi ndio mtakaotutibia.
Au wafuata wanakuongopea hao.
Umesema kwenye historia wako kwamba mliwahi kukandwa mara 4.
Ndio maana nakwambiaje, mtu asiyekubali kujifunza huyo ni mpumbavu. Ndio maana nakwambia tumekuja tena mara nyingine. Sisi ile kweli ilikuwa ni platform kwetu na ilikuwa exposure mwaka jana.
Platform nikwambie tu kiuhalisia, madaktari na swala la mpira ni mambo mawili tofauti.
Nao tumekuja. Nilisema toka mwanzoni nakwambia katika tiba michezo na wenyewe ni tiba poa.
Wapi na wapi?
Kwa hiyo ukisema kwamba daktari na michezo tofauti unapotea ndugu yangu.
Sasa sisi tunaenda kuwapa tiba ya kuwakanda.
Wewe jiandae, tutakutibu vyovyote vile.
Tunakwenda kujiandaa, mtatutibu, lakini tunawaambia kwamba sisi tumejiandaa kuwakanda. Kama mmezoea kukandwa, tutawakanda kisawasawa. Tutawakanda vizuri.
Bwana, dakika 90 zitaongea, wala usiogope.
Jiandaeni kukandwa na sisi. Haina shida, ongea.
Sisi tupo pale na tutawatibia. Yaani vyovyote vile utaanguka chini, wewe daktari wako mweke pembeni, tutakuja sisi. Yaani ukianguka tunakuja tunakutibia baba.
Jamani, mmemsikia maneno yake. Maneno hii ni social media, maneno yanaumba. Sisi tumesema tutamkanda na tuna uhakika tutamkanda. Sio tu huyu, timu yoyote tuko tayari kukutana na timu ya aina yoyote katika mashindano haya. Ni fursa yetu tumeipata kwa mara ya kwanza, lakini na imani tunakwenda kuitumia ipasavyo vizuri, kutangaza brandi yetu ya Istanbul, lakini kutangaza vipigo tunavyoenda kuwakanda watu wote ambao wanashiriki mashindano haya. Asante, mimi nimemaliza.
Mkandaji amepata mkandwaji. Makofi mengi sana kwao. Bana, umekubali kukandwa?
Hiyo hilo alipo. Ndio maana namwambia huyu alimwambia akamwongopea.
Umekandwa mara nne, unakwenda kukandwa tena.
Mara tano hii.
Ile kwetu ilikuwa ni funzo tu. Sisi tumejifunza.
Funzo linaendelea, tutawakanda tena.
Hapana. Sisi kama madaktari hakuna watu waelevu kama madaktari.
Hakuna watu wakandaji kama sisi.
Asanteni sana, makofi mengi sana kwao tafadhali. Wametisha sana, si ndio? Hii ndiyo Silent Ocean Ramadhan Cup 2024, mashindano ambayo tumesalia na siku mbili tu kwenda kuanza. Asanteni sana waandishi mbalimbali wa habari za michezo na burudani na wageni waalikwa wote ambao mmejitokeza hapa ukumbini. Na kusema kweli, mnapaswa kujipongeza sana mliopata nafasi ya kushiriki fainali hizi. Jipigeni makofi mengi sana tafadhali. Na jambo kubwa ambalo nataka kulizungumza, tunao wawakilishi kutokea Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, tunao wawakilishi kutokea Bodi ya Ligi, lakini kwa ukubwa wa jambo lenyewe nao wamevutiwa kweli kweli kuona mashindano haya yanafanyika kwa ukubwa. Sasa naambiwa hapa kwamba yatafanyika mashindano mengine ya Ramadhani Cup, yanafanyika mashindano mengine ya Ramadhani Cup, lakini wao wameona chachu kubwa sana iliyofanyika na inayoendelea kufanyika na kujitoa kwenu na kushiriki vyema katika msimu uliopita. Habari njema ni kwamba jiji la Tanga, baada ya sisi kufungua Ramadhani ya pili, wao Ramadhani ya tano kutakuwa kuna mashindano ambayo yanaitwa Ramadhani Cup katika jiji la Tanga. Tujipigie makofi mengi sana tafadhali. Na naarifiwa hapa mashindano haya yatafanyika kwenye viwanja vya shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini, pale Mianjani, kama nimetamka vizuri sana. Lwata mtanisawadhisha kama nitakuwa nimekosea. Ni Mianjani eh? Mianjani. Mashindano hayo Mianjani. Ni Mianjani, si ndio? Ngoda njoo hapa, maana hii inaweza ikawa ni kama defamation. Na wewe upo ndugu yangu wa karibu.
Bwana, pale ni Mnyanjani. Ni miongoni mwa maeneo ambayo kwa sasa ukizungumza sehemu muhimu katika mpira wa nchi hii huachi kuitaja Mnyanjani kwa sababu ndipo ilipo technical center ya TFF. Kwa hiyo shughuli iko Mnyanjani.
Shukrani sana Lwata. Mianjani.
Mnyanjani.
Mianjani.
Njoo na kalamu na karatasi kaka nikufundishe.
Nimetamka vyema, ngoja niache. Bana, kwa sasa wasemaji wa Discount Center wao watapepetana hapa kwenye vita ya maneno na KSIJ. Mbona kama mnatetemeka? KSIJ yupo? Hayupo? Amechelewa? Amepata ubaridi? Discount Center upo? Sasa umekosa mshindani. Njoo tuambie namna ambavyo umejipanga. Utashindana na mimi. Dakika zako tatu ziko pale pale na za kwangu tatu. Timekeeper wetu akishika tu mic atuambie. Bwana, unapepetana na KSIJ. Timu yako umeiandaa kiasi gani na uko tayari kiasi gani kuelekea kwenye mashindano haya makubwa kweli kweli, na una siku mbili tu za maandalizi yako ya mwisho? Karibu sana.
Masalimu kwa jina la Jamhuri.
Kazi iendelee.
Kwa timu yangu imejipanga vizuri na wachezaji wazuri, na kwa timu yangu imejipanga vizuri, wachezaji wazuri, wachezaji wenye uzoefu mkubwa.
Sauti yako iko chini sana.
Kwa kocha mkuu Richi ni kocha ambaye anatambulika, ni kocha mzuri. Tumejipanga vizuri sana.
Nini ambacho kinakupa nafasi ya kusema umejipanga vizuri na nini ambacho unakwenda kukifanya kwenye mechi yako ya kwanza?
Mechi yangu ya kwanza ninachoenda kufanya ni kuchukua pointi 3 muhimu, kwa sababu wachezaji nilionao ni wazuri, ni wafanyakazi lakini ni wazuri sana, ni wafanyakazi wa Discount Center wako vizuri, tumejipanga, wa uzoefu, wazoefu wa mashindano. Mwaka jana tulitoka kwenye makundi, lakini mwaka huu bingwa ni wetu.
Mmeishia kwenye makundi mwaka jana. Sasa mmezingatia nini pengine kwenye usajili wakati mwaka jana hatua ya makundi tu imewaondosha?
Mwaka jana ni mistake ndogo ndogo tu zilijitokeza, lakini safari hii tumejipanga. Tumejipanga vizuri, makosa madogo madogo yote tunayaziba.
Unaweza ukatuainishia maeneo ambayo mmeyafanyia kazi kiasi kwamba mnasema mmejipanga ama mmejipanga tu kwa maneno?
So kwa maneno tu, pia kwa wachezaji walivyo
Wakati huo huo pia msemaji wa AG Energies naona yupo hapa eh? Basi ajiandae na GSM FC naye ajiandae. Tukimaliza sisi hapa GSM FC watakuja hapa kwenye mimbari. Karibu, endelea.
kama sisi kama Discount Center tumejipanga vizuri.
Mmejipanga vizuri, hamna mchecheto, hamtaishia hatua ya makundi au mtaishia mlipoishia mwaka jana?
Tumejipanga. Hatuna mchecheto kabisa. Kwa safari hapana, safari hadi finali.
Mbona msemaji kama mwoga mwoga, wenyewe mnaonaje?
Hapana.
Unaogopa?
Hamna, tuko vizuri.
Uko vizuri? Basi bwana, jamaa amemaliza huyo anasema.
Mi nimemaliza kwa kweli.
Umemaliza eh? Sawa, nakutakia kila laheri na KSIJ. Nadhani nao watakuwa wanajiandaa kwenye maandalizi yao ya mwisho. Sasa tunakwenda kwa AG Energies. Makofi mengi sana kwake. Mwamba amefika mapema huyo. Baba, tupige makofi. Hilo benchi mbona lipigi makofi? Au mmechoka? Alafu nina shida na huyu msemaji wa Barbarian. Bwana GSM. Msemaji anatokea nyuma. Karibu sana msemaji wa GSM.
Asante, asante sana. Karibuni katika, kwa jina naitwa Ramadhani, ni msemaji wa kampuni ya GSM. Nadhani mkisikia hili neno GSM, nadhani wengi mnajua GSM ni nini.
Ni dude moja kubwa mno, nadhani wengi mnalitambua. Mpira ni falsafa ya uwanjani, na sisi kama kampuni ya GSM tunataka pichi iende ikaseme, hatutaki maneno mengi. Mwaka jana kilichotokea mmekiona, tumejifunza, tumejifundisha, tumejipambanua. Ukubwa wetu mwaka jana ulituangusha, lakini sasa mwaka huu tutatumia ukubwa wetu sisi kama GSM. Nadhani ninapozungumza GSM kwenye mpira wa Tanzania, mnajua GSM ni kitu gani. Mwaka huu nataka mnirekodi, nasema tena mwaka huu, narudia zaidi ya mara tatu, mwaka huu mtaona jambo. Sisemi mengi, asanteni sana.
Shukran sana. Amemaliza, ametumia dakika 1.5. Imetosha. Kuna muda mwingine mtu hutakiwi kuzungumza sana. Bwana, karibu sana. Mpinzani wako naona amekimbia, amekula unyoya. Lakini wapambanisha wawili hapa, utuambie na nyinyi timu yenu mmejiandaaje na nini ambacho mnakwenda kufanya kwenye mashindano ya msimu huu. Karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum. Bonjour. Najua wengi wenu mtakuwa mnajiuliza kwa nini nimetumia salamu ya Kifaransa. Niwaambie tu muda huu timu yetu iko jijini Paris na wapo katika mkutano na mchezaji wa Paris Saint-Germain Kylian Mbappe akiwa anatoa darasa kidogo namna gani tutakuja kuonesha kwenye mashindano haya ya Ramadhan Cup. Kwa majina naitwa Amnir Amir, ni semaji moja kubwa sana, semaji lenye miraba minne la AG Energy. AG Energy ni kampuni ambayo inashughulika au inajihusisha na vifaa vya nyumbani, mfano masofa, umeona micro oven, mahita, vifaa vyote vinahusiana na manyumbani sisi tunashughulika navyo, na tunapatikana Mkuki House hapo gerezani. Ukifika katika jengo la Mkuki House, tupo floor ya chini. Njoo ujipatie vifaa bora zaidi, vifaa vyenye kudumu, vifaa vya uhakika. Tukija katika masala yaliyotuleta hapa na la mashindano haya ya Ramadhan Cup, kwanza ningependa kutoa shukrani kwa Silent Ocean pamoja na kushirikiana na Azam kuendelea kuhamasisha vijana kupenda soka na kufanya soka kuwa ni mchezo pendwa zaidi kwa Tanzania hata nje ya Tanzania. Mpinzani wangu kanikimbia, nilikuwa nimeandaa kumchamba vibaya mno kwa sababu timu yetu tumejiandaa vizuri. Kwanza kwenye masuala ya usajili, nikwambie tu mchezaji ambaye anapatikana Tanzania au katika timu yetu, mtu ambaye ni mwenye uraia wa Tanzania labda ni mimi tu, nikwambie. Timu yetu tumefanya usajili katika sehemu tofauti tofauti. Paris, Turuki. Ndugu yangu hapa alikuja hapa Istanbul. Naambia ndugu yangu, vipi timu yenu Istanbul namba 9 atakuwa Kemal Soldele au Osman Bey? Anabaki anachekea chekea.
Bana, dakika zake zimemalizika. Makofi mengi sana kwake. Charles Abel, piga makofi, makofi mengi sana.
Shehe umenionea.
Wamefanya usajili mpaka Paris Saint-Germain.
Shehe.
Asante sana ndugu yangu. Wewe ni mzungumzaji mzuri sana. Bana, tunawapongeza sana wasemaji na wazungumzaji wote ambao wamekuja kuzungumza hapa. Tumesalia na pea mbili tu, lakini pia natambua uwepo wa mwakilishi wa DRFA Mzee Kanuti, tuko naye hapa na amekuwa hapa tangu asubuhi akifuatilia, lakini pia natambua uwepo wa swaiba wangu Abdullah Mkeyenge, naye amefika japo kwa kuchelewa, striker wa viwango kweli kweli. Kwa sasa tumesalia na pea mbili tu, Crown FC lakini pia Green Park FC, na tuko na B19 Academy bila kusahau Master Rim. Hao ndio wazungumzaji wetu wa mwisho kabisa, na kwa mujibu wa ratiba tumesalia na dakika 14 tu. Kwa hiyo sasa namuita msemaji wa Crown FC. Karibu sana mwakilishi wa Crown FC, makofi mengi sana kwake. Wakati anaingia hapa aliingia kwa mkwala mzito kweli kweli. Na namuita tena mwakilishi ama msemaji wa Green. Msemaji wa Green, eh? Karibu sana. Tuanze na mzee wangu wa Crown, utaanza kujitambulisha majina yako.
Acha nianze dogo. Asalamu alaikum. Katika watu wote waliosimama hapa Mwarabu peke yangu. Kwa hiyo atachozungumza hapa ajue kabisa anamkosea Mwarabu. Umesikia shekhe? Huyu mimi nishaanza kupiga kabla ya mashindano. Nimepiga tatu. Kwa hiyo anakuja hapa kujitetea tu. Msemaji wetu wa Crown FC jana alikuwa katika uzinduzi wa media ya Crown. Leo ameshindwa kufika, nimeshika hii nafasi Kwa ajili ya kumzungumzia. Sasa hawa Mastarimu yuko hapa. Huyu jiandae. Messi wapi? Wewe jiandae na rimu nyingi njoo nazo. Tunakupiga na rimu tunanunua mwenye gari. Aje tunapiga goli nne gari moja rimu hiyo. Tunapiga na tunanunua rimu. Mimi nishamaliza, sina mazungumzo nao mengi. Sasa nampa nafasi huyu jamaa zungumze.
Mpinzani wako ni Master Rimu eh?
Mtoto wangu.
Ah, ndio mpinzani, ndio mechi yenu ya kwanza. Haya, twende. Twende.
Ya, kwanza ametumia dakika 2 ameongea kwa kuniheshimu vizuri sana.
Subiri nyingi sisi. Kuna wewe subiri tulia. Kuna wasemaji, kuna jisemaji ambaye jisemaji linatoka Tanga, kijisemaji pia anatoka Tanga, kijisemaji. Yuko hapa. Ametamba tamba. Tuendelee.
Okay. Kwa majina naitwa Gardner Kibwana, ni semaji kubwa kweli kweli kutoka GSP. Kwanza nipo na dakika zangu, samahani kidogo. Huyu ni Magoi Gamondi, tunashirikiana naye, amepiga Clown, unaona? Sorry sir, I'll come back. Okay. I'll check you, sorry sir. Yeah. Okay, nashukuru. Ni jinsi gani semaji, nipo karibu sana na benchi la ufundi. Hawa ni Crown, tunaenda kushirikiana nao. Amesema ni Mwarabu pekee. Mimi bosi wangu ni Msomali, yuko pale chini kwa heshima yake. Brother Knife, shout out kwa bosi wetu yule pale. Kwa hiyo ushagundua kwamba nipo chini ya kitu kikubwa.
Unaendelea kubishana na Mwarabu sio?
Naendelea pia.
Papala dhambi Ramadhani.
Nitangulize heshima. Sisi GSP niseme tumejipanga vizuri, tumejiandaa kwa kuzingatia principles zote za football. Tuko vizuri sana kuanzia benchi letu la ufundi kama mlivyoona. Kocha wetu mkuu Mr. Kijembe yuko vizuri sana. Ni kocha mkuu tumechukua Mtanzania kwa sababu ya soka la Kitanzania. Msaidizi wake ni kutoka Ivory Coast Sasa Diki, na pia mshauri wetu ni Maguel Gamond. As how mmeona hapa nimepokea simu yake. Niseme tumejiandaa kwanza kwenye benchi la ufundi.
Yaani huyu nimemzidi kila kitu mpaka Wensamboi yani.
Sambamba na hilo nipo kwenye dakika zangu. Wewe ni mzuri, mimi na mvuto. Nisikilize. Naendelea tena sambamba na hilo, sisi Green Park hawa ni Crown. Crown maana yake ni mfalme, si ndio king eh? Yeah, tunaanza naye ili kwanza tumvue Crown kwanza. Tumtoe king kwa sababu king katika group ni sisi GSP, kuanzia kifedha, kiperformance, bench la ufundi hadi semaji lao. Ni vile tu siwezi kutoa CV zangu zote.
Unajua ajui kama Kikwete jana alikuwepo huyo.
Alikuwa
Anabishana na Clown. Unabishana na Clown. Wewe umeona kama tatizo.
Crown ni Crown bwa zangu, na haya ni mashindano.
Huyu atateseka huyu.
Nipo kwenye dakika, naomba nimalize.
Knife wewe, nisamee bwana.
Nipo kwenye muda wangu, naomba nimalize. Kwa hiyo niseme GSP mechi yetu ya kwanza itakuwa na Crown, tukishavua ufalme tutaenda sasa na watu wengine. Mliobahatika kufanya kutembelea katika mechi zetu za kirafiki mmeona jinsi gani GSP tumejipanga. Tuko vizuri kweli kweli. Tuna wachezaji takriban 8 ambao sio raia wa Tanzania, na mliokuja kwenye mechi za kirafiki mmeshuhudia kwamba mbona kuna muda semaji anaongea Kifaransa, mbona kuna muda semaji anaongea Kispain. Wamechukua semaji ambaye na quality kweli kweli.
Shukran sana, makofi mengi sana. Eh bwana, mbona tafuta matatizo huyu?
Anataka matatizo kwa Mwarabu. Anataka shida.
Yaani Mwarabu mmoja kasimama alafu anasema Waarabu wote.
Oya, sikia. Peke yake yani wewe peke yangu ndani.
Asanteni sana jamani, shukran sana.
Hakuna mtu anabisha.
Mwarabu, shukran sana. Kazi nzuri sana. Makofi mengi sana tena kwao. Yaani bwana kafanikiwa mpaka kumchekesha Alwatan Ngoda. Ah! Sawa, ni Crown FC na Green Park. Sasa ni B19 Academy, bila shaka wapo eh? Njoo mzee wangu, mbona kama umeingia ubaridi? Jamani, mpigieni makofi mengi sana huyo. Katika wasemaji ambao wamefika mapema wakimzidi Alwatan Ngoda ni pamoja na huyu bwana, amefika mapema sana. Master Rim Legend Lionel Messi. Makofi mengi sana kwa Lionel Messi.
Okay. Salamu alaikum. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru Silent Ocean na Azam kwa fursa hii adhimu, lakini sisi ni watu wa mpira, au sio? Na kutetemeka hakupo, bora nikuangalie hivi ndugu yangu, nisikilize shekhe, sawa?
Ndio.
Okay. Kitu ninachofurahi tulipokaa pale, tulia, kufungwa na kujua wewe.
Unafurahia nini wakati unaenda kufungwa? Sawa,
Wewe ni shabiki wa Arsenal, nilisikia maneno yako pale.
ni kweli mechi 7 bao 31.
Sasa uzuri wake unaenda kuangalia mpira unaotambaa kama slogan yetu inavyosema, kwa achia Achia uende, achia. Hiyo ndio nachoenda kukiona wewe.
Achia. Achieni mfunge.
Sasa kinachoonekana hapa, sawa ndugu yangu, unaenda kuchezea nyingi sana, yaani ni nyingi sana, lakini kutokana sisi ni watu wa mpira na tunaamini kwa vitendo.
Ndio. Ndio kijana. Mpaka sasa hivi naongoza 3-0.
Ai,
Unatetemeka sana shehe. Una ugonjwa kidogo au?
hamna kutetemeka, hamna kutetemeka shehe wangu.
Eh?
We ni Messi, Messi au peso.
Utajua hapo hapo siku hiyo.
Tulia, tulia, dawa ikuingie.
Ndio.
Wakati nipo huku, kitu cha muhimu yani, wakati nimekaa huku niliwasikia baadhi ya wasemaji wakisema timu yenu mbona kama ni jina la dawa hivi ya pressure hivi. Inawezekana maneno yenu yanaendana na ukweli kidogo.
Ndio kijana.
Tunajua mna pressure, sawa, ila tunakuja kutibu, tunakuja kutibu. Uzuri wetu sisi, tulia, tulia kwanza nimalize, si kuna muda wangu sio?
Kabla kutibu uwe makini usije katetemeka. Kutulia. Mezako hapo shehe, yako hapo hiyo.
Tulia, yote ni yetu ishe. Mimi nakufuata huku tuonane vizuri, sawa?
Huku kwangu bwana usinipate maana mchelewi nyinyi.
Sisi hatuchelewi kufanya nini. Unaogopa nini mtoto wa kiume wewe?
Amchelewi kunibia maana mimi na nguvu nguvu kidogo.
Unaogopa nini wewe mtoto wewe? Eh?
Na simu kusema tukaondoka nayo kule
Unaogopa nini? Sawa?
Ndio.
Kitu cha muhimu kama B19
Ndio. Ndio.
tunachukulia kama underdog kwa sababu most of you hamtujui.
Sio kama ni underdog.
Exactly, na tunapenda tuende hivyo kwa sababu mtakachokuja kukipata ni surprise.
Ndio, ndio.
Kuna ndugu zetu Rajaa hapa tulikutana nini ya kwanza kidogo tukawapiga, ikisha ya pili tukaingiza kwenye choo ambacho hakitakiwi kuingia wanaume, kidogo tukababaisha babaisha hivi kidogo. Sasa wanajua nini wewe utaipata nini, muda wako utakufikia tushe wangu.
She, usiongee na huko, ongea na mimi.
Dakika 3
Yeah.
Kamaliza.
zimemalizika. Makofi mengi sana kwake tafadhali. Messi alikuwa anamchachawiza kweli kweli, mwamba mpaka anataka kuchachawa. Haya bwana, muda wako.
Katetemeka kweli kweli.
Ongea na hadhira hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu bwana, mimi sio mgeni wa mitaa hii. Watu wengi wananijua bwana, sisi tupo hapa pa Lumumba, tuko Mastarim pale Lumumba na Pemba. Sisi ni wauzaji wakubwa sana wa rimu za magari. Yaani ukifika pale gari yako yote itabadilishwa, itakuwa vizuri kabisa.
Hilo ndo mtakaloishia kulifanya.
Na sisi tunafunga rimu za magari kama ambavyo tutaenda kuwafunga wa vijana. Hawa kikundi cha genge la wauna wamekutana kutana huko. Tutawafunga vizuri sana. Yaani nawakaribisha watu wote, timu kubwa waje angalie vipaji vya ajabu. Mtamuona KDB pale, mtamuona Bukayo Saka, mtamuona pale Haaland, mtamuona Messi, mtaona wengi sana.
Ai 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 ai.
Yaani tena kweli kweli. Yaani kwa jinsi ulivyokuwa unatetemeka mpaka sasa hivi naongoza bao 3 na pointi 3. Yaani katika kundi langu wewe, hawa wengine waliopita wote. Nadhani umewasikia wanaporoja poroja sio ya nani nani nani. Wanajua na wenyewe hao. Ila ba mdogo ukikutana na mimi si chini ya bao 5.
Mimi nina pointi 12 mpaka sasa hivi.
Pointi wapi? Pointi wapi anatemeka?
Nina 12.
Eti underdog. Wewe underdog kweli.
Ni 12.
Na nikakufunga. Kuna chifu mmoja kama wewe kumweka kumsikia anaitwa Chifu Malenga. Yaani ukikutana naye mimi ni uzao wake, ukikutana naye ndugu yangu si chini ya bao 5.
Ai.
Yaani kaa ukijua mimi nishamaliza shughuli yote na mjipange.
Mpira sio maneno ndugu yangu.
Sio maneno.
Mpira sio maneno, maneno ya cheki na Mwijaku kwao na wengine.
Sio maneno. Basi kaa kimya kama sio maneno usijeongea.
Sio maneno.
Yaani nakwambia bwana ujipange.
Utakachokikuta uwanjani ndio kitakachokufurahisha.
Na kuna watu hapa.
Zako 3 zimemalizika. Makofi mengi sana kwao tafadhali. Shukran sana.
Kila mmoja kidogo niongee jamani. Mimi ndo wa mwisho, mimi ndo wa mwisho.
Shukran sana Messi. Shukran sana. Muda umetuishia. Messi vipi bwana?
Anatetemeka sana.
Jamani, asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana Azam TV, lakini pia asante timu ya online ya Silent Ocean na wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Lakini kusema kweli timu yetu ya online ya Silent Ocean pamoja na Kilimanjaro Star Cargo imefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha mambo yanakwenda kama ambavyo yamepangwa. Kikubwa ni kwamba tunawashukuru wote ambao mmefika tangu saa 5 asubuhi mpaka sasa, muda umekimbia kweli kweli. Na niseme tu mashindano yetu ya Silent Ocean Ramadhan Cup kwa msimu huu wa 2024 yanakwenda kufana kweli kweli. Tujipigie makofi sana. Tumewasikia wawakilishi wa timu zote 20 ambazo zitakwenda kupetana, ukitoa wawakilishi wawili ambao wameshindwa kufika. Bila shaka Ngoda alikwenda kule Pangani, akamtia mchecheto mtu akashindwa kufika hapa na maneno yake makali. Ndo amefika saizi. Nani huyo? Mkenge? Mkenge bwana ametuangusha, muda umekwenda sana. Lakini kusema kweli hatuna budi kuwashukuru kwanza Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo, wao ndo ambao wamesababisha sisi wote leo kukutana hapa kubadilishana nao mawazo. Kama ambavyo tunafahamu Silent Ocean wamekuwa wazoefu sana kwenye usafirishaji wa bidhaa na mizigo mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali Duniani, tunawazungumza nchi kama Uturuki, tunazungumza kule Amerika, tunazungumza China, lakini bila kusahau Dubai. Na kwa pale Dubai wanajulikana kama Kilimanjaro Star Cargo, ambao ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki mashindano haya. Na kusema kweli, kama ambavyo nimezungumza hapo awali, mechi yetu ya ufunguzi tujitokeze kwa wingi kwenda kushangilia mechi yetu ya kwanza ambayo itakuwa ni kati ya online media lakini bila kusahau na mainstream. Mechi hii itatolewa kwanza mwali kwa maana ya kombe. Hatujajua kwamba kina Charles Abel watabeba kombe ama kina Juma Ayo wataondoka na kombe na kitita kuanzia shilingi milioni 5 na kuendelea. Lakini pia naomba niwaambie tu washiriki wote, mzigo safari hii unaongezeka. Mwaka jana tuliona bingwa aliondoka na shilingi milioni 15. Mshindi wa pili ambaye alikuwa ni Silent Ocean aliondoka na shilingi milioni 7.5 za Kitanzania. Tujipigie makofi mengi sana kwa sababu waandaaji wa mashindano wamesema kwa chachu hii ambayo wameiona lazima mzigo utaongezeka. Kwa hiyo kuanzia pale kwenye 15 ambapo tuliishia mwaka jana, basi msimu wa mwaka huu mzigo unakwenda kuongezeka. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kukufikia mahali kokote pale ulipo, kwako wewe mtazamaji ambaye unafuatilia, lakini pia wageni wetu wa heshima ambao tumewaalika, wawakilishi wa vilabu mbalimbali ambao wamejitokeza, hatuna la ziada, tunasema asante sana. Lakini kwa wewe mtazamaji ambao unafuatilia matangazo haya kupitia Azam TV kutokea hapa makao makuu ya Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo Lumumba jijini Dar es Salaam, mimi ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa mashindano ya Silent Ocean Ramadhani Cup kwa msimu huu. Tunasema hatuna la ziada, tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni sana, makofi mengi sana kwangu.